Boys first. Hali gani sema?
Namshukuru Mungu niko salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Habari za toka Babati?
Ah, salama. Hatujaonana Babati eh?
Eh, hatujaonana.
Eh, ulinikimbia Babati.
Wewe ndio ulitukimbia sisi.
Hamna. Kitu nilichogundua ni kwamba nyinyi waandishi ni wabaguzi. Imagine mmemkimbilia Isambuzi, mmeniacha mimi. Imagine. Yaani leo Isambuzi akawa na thamani mbele yangu mimi kwa sababu tu nimepata sare.
Inasemekana wewe ndio ulikimbia, semaji.
Haikuwa hiyo.
Mimi sijakimbia. Mimi sijakimbia.
Unajua sisi tulipokuwepo juu tumekaa na Isa. Wewe uko chini. Hatua zetu mbili kukufuata chini ulipo, tunaambiwa haupo.
Nimetoka nje sehemu ya kuja kufanyia interview siwaoni.
Sasa sio wakati tunafika hiyo sehemu haupo.
Basi tulipishana hapo.
Kimbiana.
Tulipishana.
Lakini ulikuwa uko sawa sawa.
Ah, nilikuwa niko sawa, niko sawa. Si football bwana. Japo nimeumia lakini I was very right.
Una nguvu vizuri.
Nilikuwa naweza kuweka maneno kwa sababu ile mechi tumepata sare lakini tulikuwa bora sana. Na mimi mara zote huwa najivunia timu yetu. Kuna mechi unaweza ukapata sare ama ukafungwa ama hata ukashinda kwa kuzidiwa sana. Alafu kuna mechi unaweza ukashinda lakini haujacheza vizuri. Simba kwa msimu huu imekuwa na tofauti kubwa. Hata kama tutapata matokeo mabaya lakini timu inakuwa imecheza vizuri. Maana yake ni kwamba ile progress yetu ambayo tunaitengeneza msimu huu inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. Kwa pamoja na kupata sare dhidi ya watoto wa shule Fountain Gate, lakini bado timu yetu ilionyesha uwezo mkubwa sana. Na ukiangalia msingi wa matokeo yake ya sare ni makosa yetu sisi wenyewe ambayo timu ikiadhibiwa kwa makosa yake inakuwa na faida kubwa, kwa sababu inakuwa na kazi ndogo mwalimu ya kwenda kuwaambia vijana wake epukeni makosa binafsi ambayo yanaathiri timu. Lakini timu ikizidiwa, manake mwalimu anafanya kazi kubwa ya kutengeneza mbinu nyingine bora za kwenda kupata ushindi katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo kwa mfano kuelekea mechi yetu ya Prison, wala mwalimu Fadlu hapati kazi kubwa sana, ni kuwaambia tu vijana waepuke makosa binafsi hasa kwenye eneo letu, ili kuepuka timu kujifunga ama timu kupata kuwarahisishia wapinzani kupata bao.
Umesogea sogea kambini, hali ya Ladack Chasambi ikoje kisaikolojia?
Chasambi yuko sawa, na wengi of course wamekuwa wakiulizia hali ya Chasambi, hali ya Chasambi. Yaani unajua kuna watu namna ambavyo wanaitengeneza hii scenario ya Chasambi kujifunga kana kwamba ni kitu kipya amekifanya duniani, kana kwamba ni kosa kubwa mno amelifanya kwenye mpira, kana kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika popote pale katika uso huu wa dunia. Namna ambavyo wanalitengeneza kana kwamba ni jambo ambalo Chasambi anapaswa kuadhibiwa adhabu kali iumizayo kwa sababu tu amejifunga. Sasa wako watu wamekuwa na hiyo mitazamo, ndio maana kila saa mtu bana Chasambi imekuwaje, imekuwaje? Sasa na huyo nadhani perspective zimekuwa za tofauti. Tunakubali ya kwamba amefanya makosa na ameiathiri timu, lakini kosa alilolifanya kwanza tu kwa msimu huu, yeye sio wa kwanza ndani ya Simba Sports Club. Inawezekana yeye kwake kosa lake likawa ni very direct, lakini makosa kama hayo yamekuwa yakifanyika ndani ya Simba na yamekuwa yakifanyika katika mpira wa dunia nzima, na timu hata iwe professional vipi, makosa kama hayo hayaepukiki. Na mimi niseme ya kwamba kosa lile limetokea na kosa lile limeshapita. Sasa tunaangalia yanayokuja zaidi, na watu wamekuwa wakienda mbali zaidi. Hussein Kazi alisababisha timu ikafungwa kwenye mechi ya dabi, Kazi hajaonekana mpaka leo. Kijiri alijifunga kwenye mechi ya dabi, Kijiri hajaonekana mpaka leo. Wanakuwa na mashaka na kutengeneza mazingira kwamba kwa kuwa Chasambi amejifunga dhidi ya Fountain Gate, basi Chasambi na yeye atapoteana kama ambavyo imekuwa kwa wengine. Mimi niseme tu kwamba Kijiri hajapotea, bado yupo kwenye timu Nafasi anayocheza, nafasi ya kiushindani, yuko Shomari Kapombe. Kwa siku mwalimu atakapoona kuna nafasi ya Kijiri atampa nafasi acheze. Sio kwamba Kijiri hachezi kwa sababu alijifunga kwenye mechi ya dabi. Kijiri hapati nafasi ya mara kwa mara kucheza kwa sababu nafasi anayochezea ina ushindani mkubwa. Lakini hata hivyo amekuwa akiingia baadhi ya mechi dakika za mwisho na mwishoni, anakuja anafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hata kwa Chasambi amejifunga, tunakubali, lakini ataendelea kupata nafasi kadri atakavyomshawishi mwalimu. Hapa ni kazi ya yeye mwenyewe Ladack Chasambi kurejea kwa haraka kwenye mchezo na kusahau yote yalotokea na kuganga ajayo. Na of course pamoja na kwamba ni kijana mdogo, lakini mentality yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno, na msaada aliyoupata kutoka kwa wachezaji wenzie na benchi la ufundi, tayari amesharejea kwenye utimamu wake wa kisaikolojia na yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba. Kwa hiyo ni watoe hofu wale wote ambao wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya Ladack Chasambi, niwaambie tu kijana yuko salama na yuko tayari kwenda kuitumikia Simba. Na niwaambie tena ya kwamba tunapaswa kuachana na hilo jambo mara moja, kwa sababu halina afya yoyote kwa mchezaji na halina afya yoyote kwa upande wetu sisi Simba Sports Club. Hata tukisema tujadiliane vipi, haina maana, kwa sababu hakuna kitakachoweza kubadilika baada ya matokeo yale. Nini tunapaswa kufanya sasa ni way forward. Tunafanyaje kwenda mbele? Tumepoteza mchezo kwa kupata sare, na hii imepelekea mpinzani wetu kunufaika na kusogea kwenye kilele. Hii nalo limewafadhaisha sana watu, lakini watu hawapaswi kufadhaika. Kileleni ni sehemu ya kupanda na kushuka, leo huyu kesho yule. Tunachoangalia zaidi ni mwendelezo wa timu na unakuja kupata kitu gani mwisho wa msimu. Pointi moja, wala wanasimba wasiwe na mashaka nayo, kwa sababu tunajua ni wapi tunakwenda kuishusha hiyo pointi, na mnyama atakaa juu milele mpaka ubingwa inshallah.
Hivi karibuni.
Wameenda mbali zaidi. Wameenda mbali zaidi na kusema kwamba mara baada ya mchezo wa leo kuna jambo kubwa watalifanya kuhusu Chasambi.
Na unadhani ni kwa nini wameshikilia bango sana la Chasambi watani wenu?
Na mpaka kwenye t-shirt wamemwandika wengine, tumeona t-shirt jezi za Yanga wameandika Chasambi.
Shobo, shobo, shobo.
Goli lao wanalitumia kununulia bidhaa dukani.
Shobo, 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 shobo. Unajua kitu kimoja niwaambie, Simba tuna wachezaji mastaa sana ambao wanavutia mpaka na watu wengine kwenda kuwazungumzia, na wanavutia watu wengine kuji wanasema nini, kuji associate naye, kujihusisha nao. Wachezaji wetu wanauzika kwenye midomo ya watu na wanauzika kwenye soko la kiushindani la kibranding, na ndio maana haishangazi kuona watu. Wewe ushawahi kuona mimi nimeposti picha yoyote ya mchezaji wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports?
Labda ambayo mchezaji wa timu yako yupo.
Ewa, very nice. Manake hapo nimemposti mchezaji wa Simba Sports Club, lakini kwenye picha ambayo na huyo mchezaji kwenye hiyo picha ambayo mimi nitakuwa nimeposti hajakaa kwenye raha.
Hajakaa kinyonge. Au wa timu nyingine sasa.
Huyo mchezaji wa timu nyingine kwenye hiyo picha nitakayoposti lazima atakuwa anateseka, ndio ninaposti. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni kwamba wachezaji wetu ni mastaa, na ndio maana haishangazi kuona watu wengine wana wababaikia, wanawahangaikia, kwa sababu wanajua kwa kufanya hivyo wanapata advantage ya wao kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo wala hilo lisiwasumbue, sisi hatuna mashaka, wafanye chochote wanachoweza kufanya. Chasambi ni mchezaji wetu. Unasema hilo, washamwitia press Yusuf Kagoma, sahau.
Naikumbuka hiyo.
Mikataba.
Sasa unadhani kuna kitu gani kikubwa tena watafanya katika hii dunia? Kama waliitisha press na mwanasheria wakamzungumzia na wakakata viuno kwenye hiyo press, unadhani kuna kitu gani cha maana kingine watafanya? Kama walikata viuno kama Yondo Sister kwenye press
ile kubwa hii, ili kila mtu analizungumzia.
Kwa hiyo ndio huo ukubwa wa wachezaji wa Simba Sports Club ndio ambao unawafanya wanababaika. Ndio maana naona kila siku wanaendeleza hizo kampeni. Sisi tunachokiangalia ni kufocus mbele zaidi. Kwanza kijana yuko salama sana, wala hilo halina shida, na kesho kama mwalimu ataona inafaa anaweza kuwa sehemu ya mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison na ataonesha maajabu yake kama ilivyo kawaida yake. Kwa hilo sisi wala halitusumbui hata kidogo, na halituathiri wala halimwathiri mchezaji kwa namna moja ama namna nyingine. Yuko pale kwa ajili ya kuitumikia Simba. Inawezekana na sio inawezekana, na huo ndio kweli ya kwamba wangetamani kuwa na mchezaji kama Ladack Chasambi, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Chasambi ana miaka 18 hivi sasa. Ili wao waje wapate huduma ya Ladack Chasambi watalazimika kusubiri miaka 20. Akifikisha miaka 38 ndio atakwenda kuwatumikia. Wawe na subira. Chasambi atakuwa mali yao, lakini after 20 years.
Au kwa sababu kamtaja Max Nzengeli, wanaamini atacheza naye.
Kama atadumu kwa miaka 20 huyo ulomtaja, watakutana huko kwenye hiyo timu.
Max Nzengeli, Si sasa.
Sababu no way Chasambi anaweza kaondoka Simba hivi sasa. Yes. Na wako wengi ambao wamekuwa wakienda mbali zaidi, wakimtuhumu bwana mdogo kwa vitu vingi zaidi. Mimi niseme tu kwamba lile ni kosa kama makosa mengine ya kwenye mchezo na ambayo mtu yoyote anaweza akayafanya, haihusiani na chochote nje ya hapo. Na kwa mantiki hiyo tunapaswa kumwacha kijana aendelee kuitumikia Simba yake.
Mmemaliza Babati kwa sare, lakini hatua moja huzaa nyingine. Mechi kesho dhidi ya Tanzania Prison, yepi mmeyafanya ama yamekwisha kamilika kiasi gani kwenda kuwavaa Prison ili asijirudie kama Babati?
Maandalizi yamekamilika ya kumvaa Tanzania Prison. Kila kitu kimekwenda vizuri. Mara baada ya kurejea kutoka Babati, vijana wakaingia zake kambini pale Mbweni na kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Maandalizi yamefanyika, yamekwenda vizuri. Mwalimu amepata wasaa wa kukaa na vijana wake na kutengeneza mpango kazi wa kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaelewa ugumu wa mchezo huu kutokana na ubora wa mpinzani wetu Tanzania Prison. Tumemfuatilia kwa ukaribu sana mechi zake za hivi karibuni, tumeona namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu mno, na Prison ya sasa imebadilika sana, sio ile Prison ya nguvu nyingi. Hivi sasa Prison inatumia akili nyingi na wana vijana wenye uwezo wa kukimbia sana wakiwa na mali mguuni. Kwa hiyo ni Prison ambayo inahitaji mpango kazi wa kitaalamu kwenda kuhakikisha unapata ushindi. Na mpango kazi huo Mwalimu Fadlu ameutengeneza. Tunaamini katika mchezo wetu wa kesho Jumanne tutakwenda kushuhudia mechi bora, mechi nzuri, mechi ambayo sisi kwa upande wetu tunaingia na option moja tu ya kutaka ushindi.
Kibu Dennis yuko tayari kwa ajili ya mchezo?
Bila shaka aliokosa mchezo dhidi ya Fountain Gate baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Tabora, na sasa anaendelea vizuri na yuko tayari. Mchezo ule dhidi ya Babati, dhidi ya Fountain Gate ilikuwa ni muhimu akaukosa ili aweze kupona moja kwa moja. Kama tungelazimisha kumchezesha, manake ni kwamba kulikuwa na hatari ya kumsababishia madhara zaidi ambayo yangemweka nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini baada ya kupumzika pale na kupatiwa matibabu ya kitaalamu, sasa yuko tayari kuitumikia Simba katika mchezo unaokuja.
Na ukweli wa taarifa kuhusu ofa ambayo imekuja kuhusu Kibu Dennis, una ukweli gani hiyo taarifa?
Kibu Dennis ana ofa nyingi sana na nafikiri ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kutakiwa na vilabu vingi mno, ikiwemo hata ile klabu ambayo ilimhitaji kipindi kile kutoka Norway, bado na yenyewe imerejesha majeshi ya kumtaka Kibu Dennis Prosper. Huko Uarabuni ndio kuna maofa kibao ambayo yanamhitaji Kibu Dennis. Kimsingi ni kwamba Kibu Dennis amekuwa na performance nzuri sana hasa kwenye michuano ya kimataifa, na ili upate ofa nyingi ama ofa nzuri ni lazima uperform vizuri kwenye mechi za kimataifa.
Kibu Dennis amekuwa na tremendous performance kwenye michuano ya kimataifa. Amefunga magoli matatu ya kikatili sana na amekuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, kiasi cha kwamba amefanikiwa kushawishi vilabu vingi kutoka Ulaya, kutoka Afrika ya Kaskazini pamoja na kutoka katika bara la Asia. Asia ile ya matajiri matajiri, sio Vietnam. Asia ile ya matajiri ya kina Qatar. Yes, ameshawishi vilabu vingi sana. Sasa sisi msimamo wetu kama Simba Sports Club ni kwamba sisi kwanza, slogan yetu namba moja, mchezaji akipata maslahi makubwa kwa maslahi yake na maslahi ya klabu, sisi cha kwanza huwa ni kufanya biashara, kwa sababu tunaamini katika movement. Hata sisi tunanunua wachezaji kutoka sehemu nyingine, hivyo tunawajibika kuuza vile vile. Lakini kwa sasa tunayo project yetu hasa kipindi hiki hapa kutafuta dirisha kubwa la usajili. Kwa ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, maana dirisha bado liko wazi kwa mujibu wa CAF. Kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili hakuna mchezaji atakayeondoka ndani ya Simba Sports Club mpaka tumalize project yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC sanjari na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Lakini
Kwa pamoja na ofa zote ambazo zimekuja, na sio Kibu pekee, ofa ziko nyingi mno, mpaka mimi mwenyewe nina ofa, lakini hakuna ambaye ataondoka mpaka tumalize mpango wetu hapa.
Ofa ile ile wale wanakutaka,
Ipi?
si wamesema wanakutakataka sana.
Na ofa ya maana kaka.
Ah, sio wao. Wao hawezi hata kupokea hiyo.
kulikuwa kuna taarifa zinasema kwamba hata Fabrice Ngoma pia mkataba wake unakaribia kumalizika na tayari amepata ofa, na taarifa inasemekana kwamba mchezaji amegoma kusaini mkataba mwingine. Taarifa hizi zina ukweli upi?
Wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba yao. Yupo Mohamed Hussein Tshabalala, yupo Shomari Kapombe, yuko Aishi Manula, yuko Fabrice Luamba Ngoma, na nani mwingine hapo. Wapo wachezaji Ayub Lakred, yes, naye anamaliza mkataba wake. Sasa sina hakika kama mazungumzo ya kuongezea mikataba ya hawa wachezaji kama yameshaanza. Kwa hiyo siwezi ku line na sentence yako ya kwamba Ngoma amegoma kusaini mkataba, kwa sababu sina hakika kama mazungumzo ya kuongezea mkataba yameshaanza kufanyika, na kama mazungumzo hayajaanza manake hawezi kugoma. Ili ugome manake lazima mazungumzo yafanyike ndio ugome. Nachoamini ni kwamba bado ni mchezaji wa Simba kwa hiki kipindi mpaka dirisha kubwa la usajili litakapokamilika, ndio atakuwa sio mchezaji wa Simba, na viongozi wetu ndio watakaoamua nani wamuongezee mkataba, nani wampe mkono wa kwaheri.
Bwana, mtani wako leo anacheza na kuna taarifa zimeandikwa mtandaoni kwamba mmewatuma JKT Tanzania bwana, eti wawatishe Yanga Afrika ili waweze kuangusha nyie mrudi mlipokaa pale. Ameandika meneja habari na mawasiliano wa Yanga. Mmewatuma kweli JKT Tanzania?
Sisi hatutumi mtu yoyote. Sisi kumshusha bwana yule kileleni, hiyo kazi tutaifanya wenyewe tarehe 8 ya mwezi wa 3. Yes. Kwa hiyo wao wala wasiwe na wasiwasi, waendelee kula kipupwe cha kileleni. Sisi tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunakwenda kumshusha wenyewe. Tungependa kuona tunashiriki kwa mikono yetu wenyewe kumshusha kileleni, na hiyo kazi tutaifanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 insha Allah. Kwa hiyo wana hawajiamini, wako pale juu lakini hawajiamini kwa sababu sio sehemu yao. Sio sehemu yao, wamevamia chaka la wahuni. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa kwa wasiwasi. Sasa wenyewe waendelee kukaa, we are giving them muda hapa wa takriban mwezi mmoja, waendelee kula mema ya kukaa kileleni. Lakini tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwa mikono yetu wenyewe Sports Club tutawashusha kutoka kileleni, mnyama atakaa hapo, na tukikaa hapo tarehe 8 ya mwezi wa 3 basi safari tena hiyo mpaka tunakabidhiwa ubingwa na rais wa TFF Wallace Karia pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu.
Semaji, lakini ushindani ni mkubwa kwa sababu kuna timu zimepoteza alama 3 na mpaka kulia wamelia.
Ya, ushindani ni mkubwa na ushindani ni mzuri na ndio vitu ambavyo sisi tunataka, na ndio maana ligi yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya huo ushindani ambao unaonekana hivi sasa. Ligi bora na nzuri ni ile ambayo mtu hawezi kufikiria matokeo. Yaani unakwenda kucheza watu hawajui utapata kitu gani. Hiyo ndio ligi bora. Na ushindani uliopo unatupa raha sisi Simba Sports Club, na sisi tumekuwa vinara wa kusisitiza ushindani uwepo katika ligi ili tupate ile ladha halisi ya mpira wa miguu. Kwa sisi tunabariki ushindani uliopo.
Semaji, mshakutana na Yanga takriban mara 4 mkapoteza. Sasa hivi kitu gani hasa kinakufanya ujiamini kwamba Machi 8 imeenda kuwashusha pale kileleni?
Swali lako ni zuri sana Mtanange TV. Lakini wahi mno. Hapa nina watu wa kuwakamua hapa. Nina Prison,
Yes.
nina Azam yuko mbali. Kuna Dodoma Jiji, kuna vijana wa Ruangwa wale na Mungu na Azam, alafu ndo nije nianze kukamua mtu mwingine.
Na Mungu.
Kwa hiyo ni mapema mno kukwambia kwa nini najiamini, lakini kujibu swali lako in a very short ni kwamba tuna timu nzuri sana hivi sasa mamangu.
Umewazungumzia hapo. Unajiamini?
Simba hivi sasa tumekamilika sana. Yaani Simba ambayo ukitazama inakupa raha. Ushawahi kutazama movie ya mapenzi?
Yes.
Ushatazama eh? Ile raha unaoipata kuanzia mwanzo wa movie mpaka mwisho. Sio ya kivita, kwa sababu movie ya kivita kuna wakati utalia.
Yeah.
Wakienda kuvamia kijiji lazima utaumia pale. Lakini movie ya mahaba unakuwa
Hakuna mauaji.
sasa ndio Simba Sports Club. Kuanzia mwanzo una enjoy. Tazama namna ambavyo tunacheza mpira wetu hivi sasa ni very classic kusema kweli. Na ndio Simba Sports. Hiyo sasa ndio inayonipa mimi confidence ya kwamba mwaka huu tutafanya ubaya ubwela sana.
Acha waongeze watu.
Msemaji, zungumza na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho.
Yeah, it's very important mchezo wa kesho, wana Simba wakaja wengi uwanjani. Kwanza kwa hasa kwa watu wa Dar es Salaam ningependa kuzungumza nao kwa herufi kubwa. Tumeenda Tabora, kila mmoja ameona Tabora namna ambavyo ilifurika. Sisi tunayo furaha kwa sababu mashabiki waliojaa uwanjani pale Tabora walikuwa ni mashabiki wa Simba, lakini ukiangalia mapato yote yanakwenda kwa Tabora United. Tumeenda Babati, mashabiki wamejaa pale uwanjani, wote ni mashabiki wa Simba, lakini faida amepata Fountain. Sisi hatupati faida ya kujivunia nyumbani kwetu kwa sababu hawaji kwa wengi uwanjani mashabiki wetu. Sasa nichukue nafasi hii kuwaambia mashabiki wa Simba, tuifanye Simba kuwa comfortable inapoingia nyumbani. Tuifanye Simba ijisikie raha inapokuwa nyumbani. Tukienda ugenini huko Simba inajisikia raha kwa sababu inakuta watu wako full stadium, lakini tunapokuwa nyumbani vile vile tunapaswa kuipata ile hiyo ladha ya kuwa nyumbani. Kwa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison, mashabiki wa Simba wanapaswa kuja wote, sio kwa wingi, wanapaswa kuja wote uwanjani kuja kuiunga mkono Simba yao. Kumbuka kwamba tuna kampeni ya kumshusha mtu pale juu. Hii kazi itafanywa na wanasimba wote na inaanza rasmi kesho kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kwa asikae mtu nyumbani kuanzia mchezo wa kesho, kila mwanasimba aje uwanja wa KMC kuja kuishangilia Simba yao.
Walisema watakualika kwenye ndoa, umealikwa?
Ndoa ya
Azizi.
anaoa, mashaallah.
Azizi anavuta chuma.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ndoa yao na awajalie maisha ya furaha sana kwenye ndoa yao. Nikialikwa nitakwenda. Mimi mtu wa wali.
Ukialikwa
How can I miss? Hata nisipoalikwa nikijua tu msikiti watakaofungia ndoa mimi nipo hapo.
kwa ajili ya mke ama kwa ajili ya Azizi?
Na mke ni shabiki wa Simba.
Msikitini afukuzwi mtu.
Kwa ajili ya mtu ama
Ni jamii moja.
Hamisa shabiki wa Simba.
ndio kwa ajili ya mke ama kwa ajili ya Azizi?
Wote ni familia sisi. Sisi ni familia. Mke ni familia kwa maana mnyama, na Azizi ni familia yetu, ni football family.
Yupo kwenye mpira tu amealikwa.
Lakini na wote ni Waislamu. Na ndoa ni ibada. Lazima tuende kwenye ibada hapo.
Lakini unaona unavyo hang hang bang bang.
Ya.
Expensive, expensive.
Maswali ya mpira yameisha sasa.